Dah bwana basi tuseme tu Mama Karobo amefanikiwa sana, yaani kwa hili amefanikiwa kabisa. Sasa kitu ambacho kimeweza kusikitisha sana katika episodi hii ama katika sinia hapa ni tukio zima la Baba Karobo. Yaani kiufupi kwamba Baba Karobo tayari wamemweza, yaani kama kupatikana tayari kapatikana, na Mama Karobo amefanikisha jambo lake kabisa, japokuwa malengo yake yalikuwa ni kwa mdoli, huko alikogusa ni kubaya sana. Yani kiufupi namuonea huruma sana Baba Karobo kutokana na kwamba hajapata nafasi ama muda wa kuweza kuyafurahia maisha yake pamoja na bibie Mdoli. Sasa tukio ambalo limeweza kutokea hapa ni tukio kidogo ambalo lilikuwa ni nyeti sana, kutokana na kwamba kama tulivyoweza kuona kwenye sini hii ni kwamba binti aliweza kushambuliwa, I mean Kisoda, na hii ni mara baada ya kutaka kutoa msaada, na aliyemshambulia sio mwingine. Tumeona kabisa kwamba zile nguvu zilizomshambulia Kisoda zimetoka kwa Baba Karobo. Sasa kuna kitu gani ambacho kimejificha katika kulogwa kwa Baba Karobo? Yaani ni kitu gani ambacho kimemkuta Baba Karobo? Kwa nini anaonekana kuwa na nguvu? Na aliyemdhuru Kisoda wote tumeshuhudia ni Baba Karobo. Sasa ni kitu gani ambacho amemfanyia Baba Karobo? Na huyu mganga kwa kweli aliyemloga Baba Karobo, yani mwaka huu huyu mganga wa Sonia ni mtaalamu na ni mkali zaidi, kwa sababu tumeweza kuona nguvu za Kisoda zimeweza kugonga mwamba, lakini the way ambavyo bibie Kisoda ameweza kushambuliwa, inaonekana mshambuliaji kabisa ni Baba Karobo. Sasa hizi nguvu amezitoa wapi Baba Karobo za kuweza kumshambulia bibie Kisoda? Au kuna kitu kimejificha? Hebu tujiulize, ndugu wapenzi watazamaji ambao tunaifuatilia sana tamthilia hii hapa ya Binti Yangu, ni kitu gani ambacho kimetokea? Lakini pia tumpe pole sana Baba Karobo kutokana na kwamba changamoto hizi anazozipitia huenda zikawa ndo njia ya mafanikio yake hapo baadaye. Maybe hatakiwi kabisa kukata tamaa, japokuwa hivi vitu bwana vipo hata kwenye maisha halisia. Sasa ndio maana ninakwambia kwamba tukajifunze mengi sana kupitia tamthilia hii hapa ya Binti Yangu. Lakini pia kitu ambacho ningependa tukizungumzie zaidi ni swala hili hapa, Baba Karobo hizi nguvu amezitolea wapi? Kwa sababu ukiangalia makini zaidi utagundua kabisa kwamba aliyemdhuru Kisoda sio mwingine zaidi ya Baba Karobo, na hizo nguvu zilitoka baada ya Baba Karobo kufunga macho akamshambulia moja kwa moja binti Kisoda, japokuwa Kisoda hakutambua ni nani aliyeweza kumshambulia. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa sana tuweze kukizungumzia na ni swala zima la Karobo. Karobo alikuwa na ndoto nyingi sana za kuweza kusoma, na ndoto hizo zilikuwa zinakwenda kufanikiwa kutokana na kwamba tayari alikuwa ameipata familia nzuri kabisa, alikuwa amempata mama bora kwake. Sasa angalia the way ambavyo Sonia anaiharibu ndoto ya Karobo bila ya kutambua, kwa maana aliyetakiwa kurogwa hapo alikuwa ni bibie Mdoli, lakini inavyosemekana ni kwamba Mdoli ana nguvu, ana ulinzi mkali kwa mujibu wa maelezo ya Kisoda. Sasa haya mambo yanayoendelea humu ndani, nikwambie tu kwamba endelea kuifuatilia chaneli hii ya Amaa Films. Sasa pia kitu ambacho kimeonekana kustaajabisha kidogo ni swala zima la Mdoli. Mdoli anaonekana yuko vizuri kabisa, wala hana stress yoyote, na tunatambua kabisa kwamba hapo alipo amempoteza mwanaume wake, yani kiufupi mwanaume wake amekuwa kichaa. Ni kwa nini Mdoli ameweza kuonyesha ujasiri kwa Sonia, na wakati huo alitakiwa awe na stress nyingi sana kutokana na kwamba tayari mwanaume wake Baba Karobo amechizika pale alipo, lakini ukimwangalia bibie Mdoli anaonekana kuwa hana shida lolote lile. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Nikwambie tu kwamba kuna kitu ambacho Mdoli anakificha, hataki hata huyu Sonia afahamu. Kwa nini hataki Sonia afahamu wakati Sonia ndo msababishi wa mambo yote hayo yaliyomkuta Baba Karobo? Sasa pia nikujuze tu, nikusanue kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Sonia hapo alipo ana nguvu ambazo hakuna mtu anayetambua kama yuko nazo hizo nguvu. Sonia atatakiwa kuwa makini sana kutokana na kwamba anacheza na mtu ambaye sio mtu mzuri kabisa, yani kiufupi michezo anaijua vizuri sana. Sasa kitu ambacho pia nimeweza kuumizwa na kushangazwa ni kwa nini bibie Mdoli ana roam around the world, yani yuko free kabisa kumove everywhere na haonekani kuwa na stress yoyote, wakati tunatambua kwamba Baba Karobo kwa sasa yuko na majonzi, yuko na mambo mazito, mambo makubwa yameweza kumkuta. Sasa hiki ni kitu ambacho pia tunatakiwa tujiulize, ndugu wapenzi watazamaji, yani kiufupi ni kwamba hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba bibie Mdoli tayari ameamua kumove on, yani kiufupi ameamua kumwacha Baba Karobo? Hapana.
Ni kwamba Mdoli bado anampenda sana Baba Karobo, na kwa maelezo tuliyoyapata pale alimpatia onyo bibie Sonia kuhusiana na swala hili hapa, yani alimpatia onyo kuhusiana na swala la kumfuatilia mpenzi wake Baba Karobo pamoja na Karobo. Sasa hili ni kosa ambalo Mdoli amelifanya, kwa sababu kuna maneno ambayo amemtambia hapo akimwambia kwamba Karobo ni binti yake, lakini yeye ndo mama yake kwa sasa. Sasa hiki kitu kitamfanya pia huyu mama Sonia aendelee kuongeza chuki zaidi kwa Mdoli. Sasa maneno ambayo Mdoli huwa anayazungumza huwa haangalii matokeo yatakayotokea baadaye, na hiki pia ndicho kilichoweza kupelekea hata Sonia akamloga mme wake wa zamani, yani Baba Karobo, bila ya kufahamu kwamba ameloga mtu ambaye siye. Sasa kitu kingine pia ambacho ningependa tumpe pole sana Baba Karobo ni kwamba nashindwa hata cha kuongea. Ni kiufupi, nilivyoitazama episodi hii kwa mara ya kwanza nilijisikia huzuni sana, azifu niko humo ndani, yani azifu hicho kitu kimenikuta mimi. Unajua, unaweza ukaangalia maisha ambayo Baba Karobo anaishi kwenye movie ukahusianisha na maisha ya kawaida. Huko kitaani tunawaona vichaa, tunawacheka wamevaa uchi, hatufahamu nini sababu iliyoko nyuma, ni kitu gani ambacho kiliwafanya waweze kuwa vichaa. Kwa hiyo basi hili hapa likawafunze watu wengi, kutokana na kwamba sio kila kichaa anapenda kuwa hivyo alivyo. Kama tulivyoweza kuona kitu ambacho kilisababisha Baba Karobo awe kichaa ni nini, tunafahamu ni mwanamke wake. Sasa tunatakiwa tuwe makini pia na mambo haya hapa. Nikwambie tu kwamba like video hii, share video hii, lakini usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii ya Amaa Films. Sasa bwana, hawa washenzi washirikina wawili Mama Karobo pamoja na mwenzake Kisuzio wameamua kutimu hapo. Yani kiufupi wameamua kutengeneza bondi ili wahakikishe wanamteketeza ama wanaipoteza furaha ya Mdoli. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho makini sana. Yani kiufupi ni kwamba hawa wanawake katika dunia hii wapo wengi, na katika maisha halisi wapo wa kutosha. Wanawake kama Sonia pamoja na Kisuzio, hawa wanawake wapo sana. Sasa kitu ambacho hawafahamu ni kwamba wanakwenda kupambana na mtu ambaye ana ulinzi mkali. Sasa sijui watatumia plani gani ili kuweza kumwangusha bibie Mdoli. Yani hawa ni kama wachawi tu. Kama tunavyofahamu, mchawi siku zote hapendi kuona maendeleo ya mtu mwingine. Sasa ninachojiuliza ni kwamba hawa watu wanataka ugomvi na Mdoli kwa sababu gani? Kama ni mwanaume kwa sasa yuko na shida, hawafahamu hilo nahisi, na hawatambui kabisa kwamba Baba Karobo kwa sasa amekuwa chizi. Wakitambua wataacha kumfuatilia Mdoli? Hapana. Yani mtu akiwa na roho mbaya, sidhani kama hiyo roho mbaya inaweza kumtoka kama asipoombewa. Yani kiufupi hawa watu wanahitaji kupata nini? Kupata msaada wa maombezi kutoka kwa wachungaji, ndo wataweza kuachana na ushenzi na ushirikina wanaofanya umndani. Sasa kitu kingine bwana ambacho ulikuwa ukifahamu na ninaomba nikusanue ni kwamba bibie Mdoli ni mwanamke ambaye ni mvumilivu sana. Yani hapo alipo amekaa kimya, hataki Sonia afahamu kwamba Baba Karobo amekuwa chizi, kwa sababu Sonia akifahamu Baba Karobo amekuwa chizi, hii hapa itakuwa ni njia yake ya moja kwa moja katika kuhakikisha anamwangamiza bibie Mdoli, kwa sababu pia Baba Karobo alikuwa ni nguzo pamoja na ngao kwa bibie Mdoli. Sasa kuchizika kwake pia itakuwa ni fursa kwa Sonia, japokuwa Sonia lazima ataumia kidogo, kwa sababu kama tunavyofahamu Sonia alihitaji kumloga Mdoli ili yeye akaishi kwenye ule mjumba bila ya kufahamu kwamba Mother House ni Mdoli, yani tajiri ni Mdoli. Sasa kitu kingine bwana, tuje kwenye sini hapa. Aisee, kwa kweli ninampongeza sana bwana Fasheni kutokana na kwamba amepata mwanamke ambaye ana nuru, yani kiufupi ni kwamba anaendana naye, ile furaha ambayo aliikosa huenda atakwenda kuipata hapa. Lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba sidhani kama mahusiano yao yatadumu kwa muda mrefu. Je, unafikiri kwamba Fasheni atakwenda kurudi nyuma kama yale yaliyotokea na mwanamke wake wa zamani Kizibo? Lakini ukimwangalia bibie Nasra anaonekana kabisa kumpenda Fasheni, lakini huwezi jua, yani siku zote kwenye furaha hata huzuni haikosekani, na msababishaji wa huzuni sio mwingine ni shetani. Yani wapo wanaosababisha mambo yasiende kwa watu fulani. Sasa unafikiri Kizibo atafurahia kuona Fasheni anafurahia maisha pamoja na Nasra? Sidhani kama itakuwa hivyo, kwa sababu tunafahamu Kizibo moyo wake haujatofautiana sana na moyo wa Sonia, yani wote hawa wana roho za kuroga. Sidhani kama maisha ya Fasheni pamoja na Nasra yataendelea kudumu.
Maybe tuombe Mungu a bless, labda wataishi vizuri kabisa bila matatizo yote. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na usisahau kusubscribe.